Wanafunzi zaidi ya 800,000 wanahitimu kila mwaka katika vyuo mbalimbali hapa nchini, wengi wakiwa na fikra ya kupata ajira za kuajiriwa. Washauri wa masuala ya elimu wanawaasa wahitimu kufikiria kujiajiri badala ya kuajiriwa. Hata hivyo, wapo vijana waliotambua na kuthubutu wakati wakiwa wanafunzi vyuoni kufanya biashara kwa ajili ya kujiimarisha katika kupata ajira, na wengine wakitumia kipato kutoka katika biashara hizo kujilipia ada. Hebu tuungane katika mjadala huu.
Karibu sana. Ni katika masuala ya vijana kujiweka sawa na haya maisha na kujaribu hapa na pale kinachowezekana ili waweze kumake money. Mimi ni Samson Charles, nipo na kijana hapa, huyu hapa anaitwa Ally Chiwaga ambaye wakati anasoma alikuwa anatumia pesa ile ile ambayo alikuwa anapata kutoka kwa wazazi kufanya mambo mengine, si ndio Ali? Uko poa kama kawaida?
Ndio, niko poa sana. Safi sana.
Kwa hiyo ni kwamba kumbe kuna masuala yanawezekana.
Yeah.
Ile hela uli balance vipi, mniambie?
Na ujue maisha ya kifamilia zetu hizi za kihali ya chini wa tuna labda kwa mazingira ambao mimi nilivyokuwa nasoma nilikuwa napewa kiasi ambacho kilikuwa labda niseme ni kidogo, lakini kwangu mimi kilikuwa ni kikubwa kwa sababu kinanitosheleza kutokana na mazingira ya nyumbani yalivyo.
Ulichokuwa unapata kwa mzazi ilikuwa shilingi ngapi, mniambie?
Yeah, kwa mzazi. Kwa per day nilikuwa napewa labda shilingi 3,000.
Aha.
Yeah, kwa maana yake 3,000 kutoka nyumbani mpaka,
Okay. Yaani wazazi walikuwa wanakupa 3,000 kama nauli na chakula ama?
yani 3,000 nauli na chakula humo humo.
Na kwamba chukua 3,000 nenda chuo.
Yes. Wanaenda chuo. Sasa mimi kama kijana sometimes nilipokuwa naanza kwa mazingira ya certificate, ile hela nilikuwa sifikirii, nikawa naona tu kawaida. Lakini maisha kadri yanavyozidi kwenda, familia nayo labda inakuwa hela hiyo 3,000 kwao ni nyingi, sababu kuna wadogo zangu labda nyuma ambao wanaweza kupewa labda shilingi 500 wawili waende shule. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naenda, nikifika shule inabaki 2,000. Yaani kwenda na kurudi maana yake inabaki 2,000. Kwa hivyo
Nauli shilingi 1,000, alafu shilingi 2,000 inabaki ni ya chakula.
inabakia. Kwa hivyo ile 2,000 ashumu inabidi ule asubuhi na ule mchana. Mimi nilikuwa narudi chuo saa 2 sababu kozi yangu kidogo ilikuwa inabidi ufanye kazi ya ziada kujiongezea uwezo. Kitu ambacho nilikuwa nakifanya sasa nikitarget kama kijana, inabidi niwe napata hela nyingine ya kufanya vitu vingine. Nikiangalia hela ambayo niko nayo 2,000 ambayo inabidi nile asubuhi na mchana haitoweza kukidhi. Hapo sasa ndio nilipotumia akili nyingine ya ziada, nikaona kwamba hii hela ninayopewa ni bora nijinyime kwanza kwa muda wa siku kadhaa, alafu baadaye nijue nafanyaje. Nashukuru Mwenyezi Mungu, katika chuo chetu mimi nilipata uongozi wa kuwa kiongozi wa darasa CR. So ile target ya kupewa yes.
Wanoko sana ni.
Ile target ambayo nilipata kama CR, nikaona sasa hii nafasi ndio nzuri mimi ya kuwa convince wanafunzi wenzangu, ilibidi nitengeneze hela. Ndio kitu kikubwa ambacho nilikifanya.
Okay.
So nikapata kama kiasi chama cha shilingi 15,000 before. Nikaona hichi 15,000 mbona hela?
Yaani kwa kusave.
Na kwa kusave tu.
Okay.
Sababu assume kwamba kila siku ukitumia hela maana yake unarudi nyumbani empty, huwezi kupata hela. Nikaona hii 15,000 biashara gani mimi nitafanya ambayo 15,000 ndio itazaa. Nikaona basi mimi nianze na biashara ndogo ya karanga, nijaribu kama biashara ya karanga inaweza kuniletea mtaji huu ambao unahitaji. Kweli siku ambayo kwanza nilipeleka karanga nyingi kidogo, zinaweza kufika kama karanga 50 chuo.
Chuo.
Na shumu vyuo vya uandishi wa habari watu wanavyojikuta
Masharo. Wewe ni mwanahabari kama mimi?
mwanahabari. So kwa hivyo mtu akasema yani kuna watu sasa walipofika chuo nikasema nitumie target mimi kama siara.
Yaani tunakuaga masharo sana.
Bwana kiongozi wenu nishafika darasani kwa nina biashara nafanya. Watu biashara gani? Mwisho wa siku nakuja kuambia biashara ya karanga. Kuna watu sasa wakaanza kudhihaki.
Mkoa gani huo?
Mimi yani hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa hapa. Okay, okay.
Nilikuwa pale Basata pale.
Okay.
Kuna chuo pale cha waandishi wa habari. Watu wakaanza sasa wanafunzi wale kila mtu ana wewe bwana vipi unajua, lakini kuna watu ambao walipokea, nikaja kupata shilingi 30,000 kutokana na mtaji wa 15,000.
Bwana.
Yaani maana yake siku ile ile sikukaa muda mrefu, sababu kuna wengine wakawa wananunua kama kishikaji. Yaani sio kama biashara, tumsupport rafiki yetu. Mungu akasaidia kwamba kwa siku ile nikarudi nyumbani na 30,000. Narudi na 30,000, sifikirie 30,000, nafikiria biashara gani ndio ipeleka chuo, afu watu wakatokea yani kuifikiria. Kuna wengine walidhihaki na wengine wakakubali. Nikaona basi kuna uwezekano mimi wa kufanya biashara kwa kila siku.
Aha.
Nyumbani baada ya wiki moja nikamwambia bana, mimi sasa hivi kiasi chenu hichi mnachonipa msinipe tena.
Mimi mwenyewe nitaweza kufanya biashara zangu kutokana na hii biashara ninayoifanya. Before mama yangu alipokuwa anajua kwamba nafanya biashara ya karanga, alikuwa kwanza kwa hali ya kawaida alitokea kushangaa. Lakini baadaye akaniambia basi sawa, kwa sababu umeamua sawa. Kwa hivyo akawa ananipa kampani sasa. Asubuhi anaenda kunichukulia biashara, nilikuwa nanunua kilo 4, ambao kilo 4 sawa na shilingi 10,000, kilo moja ni 2500. Kwa hiyo alikuwa anachukua kilo 4 kila siku, anaenda kilo 4 natia chumvi, sababu tulikuwa utengenezaji wetu sisi tutengenezi kwa nani, kwa mchanga. Tulikuwa tunatengeneza kwa chumvi. Kwa hiyo mtu akila hawezi kuona tonge la mchanga, yani hataki kimchanga aone. Kwa hivyo hata kama akiona chumvi, ladha ile anaiona bado nzuri. Uongo zambi nikafanya kwa muda wa miezi mitatu. Nilipata hela ambayo sikuwahi kuipata. Yaani mwenyewe mpaka nikashangaa.
Oho.
Nilipataga 350,000.
Du.
Ashumu kwenye 350,000 ambayo ilikuwepo tu ndani. Kuna hela zingine nikawa natumia. Yaani maana yake kila siku nikienda sasa kidogo kuna ile hali sasa ya kula vibaya ikawa imepotea. Kwa maana nikifika na mimi kama mwanafunzi wa chuo nakula KPI ilikuwa hivyo.
Kiepe yai nini?
Lakini sasa ikawa kitu ambacho kilikuwa kina kama ni changamoto, biashara ninayoifanya ni kutokana na mazingira yalivyo na biashara, mwanafunzi wa chuo afu unafanya biashara ya karanga, so kuna watu wanakufikiria yani kwenye akili zao, yani kama kuna ile hali ya kudharauliana. Lakini vile vitu mimi sikujali, kwa sababu nikisema niache kwamba upande wa pili naumia, yani sina ule uwezo kusema niache biashara afu nikasurvive na vitu vingine hela nikapata. Kwa hivyo nikaona ni bora tu nifanye hivi hivi. Kweli nikafanya kwa muda miaka miwili, ambao katika miaka miwili hiyo maana yake ikabaki kama, yani niseme yes, ni miaka miwili inaweza kufika. Nilianza mwezi wa 7 2017 mpaka mwezi wa 7 tena nikapindua mwaka 2018 mpaka 2019.
Hapo masuala ya ada ulikuwa unamaliza pia au?
Yani hapo ada tulikuwa uongo zambi, mamangu alikuwa kuna kiasi ametoa mwaka wa kwanza vizuri, lakini ule mwaka ambao mwenyewe nilianza kujiona niko vizuri, tulibalansiana, kuna hela fulani mimi nilipata, afu ujana tena unakubali ufikirie masomo ukilipia ada, unaanza kufikiria kununua vitu vya ndani. Nikaona basi hivi vitu tena nikaushe na mimi niweze ku clear hapa. Na mimi nikatoa kiasi cha hela ambayo ilikuwa kama ifika kama 400,000 hivi.
Okay.
Nikatoa kiasi kidogo nikalipia pale. Ndio ile hela ambayo naikumbuka kwamba nilitoa hela na mimi kidogo hivi.
Kadhaa.
Ikaenda, lakini baadaye nikaamua sasa karanga nishauza sana.
Aha.
Na watu washanijua kama mimi ndo muuzaji karanga chuo kizima, na niliwafanyia watu wengine kuwatengenezea ile hali ya kutokuogopa, watu wakawa wanaleta biashara zao tofauti tofauti wanafanya. Sasa mimi nikaingia
Sasa unajua hali una historia ndefu. Mimi na maswali machache tu hapa na dakika 2 za kumalizana na wewe.
Ndio.
Cha kwanza, umemaliza diploma.
Ndio.
Je, unatafuta kazi?
Mimi kutafuta kazi katika akili yangu mimi yule nilikuwa napenda sana kujiajiri, kwa sababu tasnia yetu ya uandishi wa habari kama unavyojua ina changamoto, ina watu wengi ambao wanatamani kufanya kitu waonekane na kitu kizuri, na wanaenda kwenye media wanatafuta.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi unatafuta kazi ama
Mimi kama mimi nina online yangu ambao nimeianzisha, na namshukuru Mwenyezi Mungu kuna watu ambao nyuma wanani push na vifaa ambavyo
wanakupush? Okay. Kwa hiyo kwa kifupi wewe hautaki kuajiriwa, unataka kujiajiri.
nataka kujiajiri.
Kwa hiyo hata hapa kwa mfano tukikuhitaji hapa utakataa yani.
Nikifikia hatua nzuri nitaangalia na priority ambayo itakuwepo. Kama priority yangu naweza nikafanya online yangu, nikafanya nikaingiza voice over, nikatangaza, alafu upande wa pili kama nakuja ofisini kila siku nafanya kazi, itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu
Okay. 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 Sawa. Afu cha pili, unataka kuniambia kwamba una maoni gani kwa kifupi kuhusiana na mitaala yetu ya elimu? Kwa sababu kwenye karanga huku umeshatoka, elimu yako ni kama bado haijaanza kukulipa kama hizi karanga huko.
ndio.
Kwa kifupi.
Mimi katika mitaala ya elimu kwamba sana sana kwenye tasnia yetu labda niseme ambao nimesomea mimi, wangejitahidi sana serikali kwa hizi shule ambazo zinasimamiwa na private na hata wanazosimamia wenyewe kwamba wavilete vile vifaa ambavyo kipractical vinaweza kusaidia. Yaani kuna watu wengi sana ambao wanatoka kwenye mashule wakija kwenye mazingira ya utendaji kazi wanaonekana bado.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana Chiwaga, shukrani sana.
Nashukuru pia.
Kutoka hapa nitakufanyia voice over test nione, au sio? Bwana tulia kwanza. Bwana ndio kihivyo kwa siku ya leo. Unaweza ukafunga kipindi? Wewe si mwandishi?
Naweza kufunga vipindi.
Embu funga pale kipindi.
Asante.
Fungia hapa, fungia hapa.
Kwa hapa. Ebana, leo ilikuwa ni siku njema sana kwetu sisi EATV kuzungumzia katika mjadala huu ambao tulikuwa niko mimi na brother Samson. Mimi naitwa Ally Chiwaga. Natumaini kwamba utakuwa ni mwenye kufurahia zaidi kwa kile ambacho tulikuwa tukikifanya. Usisahau tu kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu kama EATV Tanzania. Ciao.
Haya bwana, umepita.